Swali hili mwenzetu aliuliza akasema, kwa nini Waislamu hawamkubali Paulo? Naitwa Josephat Mfanga kutokea Sinoni. Karibu mwalimu.
Asante sana. Asante. Tunamshukuru Mr. Joseph Mfanga kwa kuuliza swali hili ili tuweze kulielewa vizuri zaidi.
Ndio.
Kwa nini Waislamu hawamkubali Mtume Paulo?
Ndio.
Kwanza tunajua kabisa kuwa Ukristo unaamini katika Torati, jambo ambalo hata Waislamu pia dini ya Kiislamu inaamini. Ukristo unaamini katika Zaburi, ile Zaburi ya Daudi, tumezoea kuita hivyo Zaburi ya Daudi, lakini sio Daudi peke yake ndo ameandika ile Zaburi, kwa sababu kitabu cha Zaburi kimeandikwa na watu wengi, watu kama watano.
Ndio.
Unaona, kuna Sulemani yuko pale, kuna Musa yuko pale, Daudi, Zaburi za Daudi ziko hapo, Zaburi za Ethani ziko hapo, na mwingine alikuwa anaitwa Asaf. Yes, kwa wote wameandika. Okay, wote tunaamini pia katika Zaburi. Lakini pia vitabu vya Injili vyote pia na sisi tunaamini pia vile vile, na Waislamu pia wanaamini vile vitabu vinne. Lakini pia dini ya Kiislamu inamkubali Yesu kabisa kama nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa shida inakuja kwanza kwa Mtume Paulo. Maana Mtume Paulo Ukristo unamwamini na Ukristo umejengea msingi wa imani ya Kikristo kupitia Mtume Paulo, hasa mafundisho yake, na yakakubaliwa pia na wanatheolojia kuwa huo ndio utakuwa msingi mkubwa wa kanisa au msingi mkubwa wa Ukristo, na ili hali dini ya Kiislamu haimwamini Mtume Paulo, inakataa, na kuna sababu kadhaa za kwa nini dini ya Kiislamu kumkataa Mtume Paulo. Kwa nini waamini Taurati, wanaita Taurati wao? Kwa nini waamini Zaburi? Kwa nini waamini Injili na wamwamini Yesu kama nabii wa Mwenyezi Mungu? Lakini kwa nini sasa inapokuja kwa Mtume Paulo ndio huyu asiaminike? Na sababu ziko kadhaa. Sasa naomba hapa nianze kuzitaja. Kwanza, imani ya Kiislamu inaamini kwamba Yesu hakufa msalabani, ya kwamba ilifanyika kuonekana kana kwamba alisulubiwa, na Waislamu wana nadharia nyingi ya namna hii katika hiyo namna, lakini wanachoamini kwa kawaida ni kwamba ni mtu fulani tu ndo alisulubishwa mahali pa Yesu ili kuwahadaa Warumi kipindi kile waamini kuwa ni Yesu ndo amesulubishwa. Kwa hiyo hiyo ni nadharia mojawapo ya Kiislamu, dini ya Kiislamu. Sasa basi, Waislamu wanaamini kuwa maandishi yote ya Agano Jipya hususan kwenye nyaraka za Paulo yamepotoshwa na theolojia ya nani? Ya Mtume Paulo. Kwao ni imani ya Uislamu kwamba Paulo alishawishi kila kitabu cha Agano Jipya na kwa hiyo akapotosha maneno na mafundisho ya awali ya Yesu Kristo, ambayo sasa wao wanamwamini Yesu kama nabii wa Mungu. Kwa hiyo huyu Paulo aliyapotosha, akiwapotosha wanadamu kwa milenia mbili. Kumbuke tangu Paulo mpaka sasa miaka zaidi ya 2000 imepita. Kwa hiyo kwa sababu ya jinsi alivyokuwa na ushawishi tangu mwanzo katika kanisa, kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa kulingana na Uislamu au dini ya Kiislamu, Yesu kamwe yeye hakudai kuwa yeye ni Mungu. Yesu hakuuawa kamwe, hii ni kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Lakini Yesu pia alikuwa ni Muislamu pia, Nabii Isa ndio maana yake. Lakini kwa hiyo Injili ilibidi basi zipate kupotoshwa kwa namna fulani, na Waislamu wengi kwa kawaida wanaamini kwamba muda ulikadiriwa wa kuandika vitabu vingi vya Biblia huja baada ya huduma ya Mtume Paulo, ndio sasa vitabu vikaanza kuandikwa. Kwa hiyo ushawishi mkubwa wa Paulo ulikuwa na kitu cha kufanya na mawazo ya theolojia ndani ya kila kitabu cha Agano Jipya, ikiwa ni pamoja na Injili. Kwa hiyo wanaamini kwamba sio bahati mbaya kwamba msisitizo wa Paulo wa kumuita Yesu ni Mungu. Maana by the way Tito 2:13 inaongea kuwa tukilitarajia tumaini la Yesu Kristo Mungu mkuu. Umeona, kwa hiyo sasa inakuwa hivyo. Na msisitizo wa Paulo juu ya utatu pia, ile mawazo haya yote wanasema yaliandikwa nyuma ya historia ya kwa sababu ya huduma ya Paulo. Na pengine huenda mbali zaidi kuwa Paulo alikuwa ametumwa na himaya ya Roma, Roman Empire, kupotosha imani, maana wengi huwa wanaamini kuwa Paulo alikuwa ni Mrumi, hakuwa Myahudi. Alikuwa ni Mrumi aliyepandikizwa ndani ya imani, maana hapa tuongelee Ukristo hapa, aliyepandikizwa ndani ya imani ili kuja kuipeleleza na kuichunguza hii imani na kisha kuandika nyaraka nyingi. Na baada ya hilo kutimia sasa, na baada ya himaya ya Rumi kuja kuanzisha Ukristo mwaka wa 325 mpaka 331, na wakaamua sasa kuweka ndani ya Biblia maandiko ya Paulo ambaye walikuwa wamempa kazi ya kupotosha imani ya Mwenyezi Mungu. Sasa kumbuka, ndivyo Uislamu unavyoamini. Maana ni kwa nini leo hii Muislamu kimtajia Paulo anakuambia ondoa hiyo, sitaki uisikie hiyo. Ni kama vile kusema vitu ambavyo wanadai sasa vimepotoshwa, kama vile kusema Yesu ni Mungu ili hali yeye mwenyewe katika kwenye zile Injili nne hakuwahi kujisemea mwenyewe kuwa mimi Yesu ni Mungu, ukiachilia mbali lile aliyomwambia Filipo kuwa aliyeniona mimi amemwona Baba. Yani, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kujiongelea, yani aseme specific kuwa mimi Yesu mimi ni Mungu. Umeona? Kwa hiyo wanadai ni nani aliyekuja kuyaleta haya? Ni Mtume Paulo. Na watu wajue na uhakika, wawe na uhakika hiki ninachokiongea. Ili jambo la Yesu kumuita Mungu kwenye dini ya Kiislamu ni jambo la kufuru sana. Ndio maana kuna sababu sasa ya kwa nini Paulo achukiwe. Kwa sababu wanaamini yeye ndo ameleta hii mambo hii kumuita Yesu Mungu wakati yeye mwenyewe hakuwahi kujiita yeye ni Mungu. Kwa kama vile nilivyoongea hivyo. Lakini pili ni ile dhana ya Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ingawa kwenye Biblia ukisoma hakuna mahali popote palipoandikwa hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, lakini hilo ni sababu mojawapo ya kwa nini Mtume Paulo asikubaliwe katika dini ya Kiislamu. Sasa kuna Biblia ya zamani ilipatikana karibu miaka 1500 au mpaka 2000 hivi. Biblia hii inasema yani ni Biblia ilikuja kabla ya Uislamu. Sasa Biblia hii inasema hivi, kwa sababu unajua lazima mimi nimesema hapa tunajibu maswali tuingie ndani, alafu ukiona umechanganyikiwa usijali, tutakutoa kwenye hiyo hali ya kuchanganyikiwa. Na mwingine anaweza akasema he, mbona sasa hii inanichanganya? Lakini wewe usijali, tutakutoa tu huko.
Sawa.
Sasa hii Biblia, kwa sababu Biblia ziko nyingi, ndio bado unapoongelea Biblia ni ipi hasa unayoiongelea? Bana watu hawana elimu kabisa kuhusiana na Biblia. Wanajua Biblia ni kitabu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Lakini ukumbuke Biblia ni mkusanyiko wa vitabu mbalimbali. Humo ndani kuna vitabu vya Torati kama vile vitano, humo ndani kuna vitabu vya historia, humo ndani kuna vitabu vya manabii wakuu, humo ndani ya Biblia kuna vitabu vya manabii wadogo, humo ndani kuna vitabu vya mashairi, mpaka mengine ni mashairi ya mapenzi kama kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Lakini humo ndani kuna Injili na vitu kadha wa kadha. Sasa hii ni tofauti na Uislamu. Wao Uislamu wamesema ule msaafu ule wenyewe tu ule una maneno ya Mungu tu, haujachanganya hiyo kwa uchanganye hadithi uchanganye. Ndio maana sasa kuna vitabu vya hadithi kwao. Umeona? Maana kuna ule msaafu alafu kuna vitabu vya hadithi. Hivyo vitabu vya hadithi ndio vitaelezea sasa hivi visa na nini. Huyu ndio maana unakuta mtu akwambia tusome kitabu cha Sahihi al-Muslim labda ukurasa wa 2711, hadithi ya mtume aliyokuwa akiwasimulia maswahaba zake. Kwa nini? Kwa sababu wao wameamua kufanya nini? Kutenganisha, yani kuwa huu msaafu wenyewe udili tu na mambo ambayo yule mtume wao aliyapokea haya mambo au wahi aliyopokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa kuna hii Biblia sasa ambayo wataalamu ambao wamekichambua kitabu hicho wanaona kuwa kina angalau miaka 1500, lakini kinaweza kuwa cha zamani zaidi. Na ndani ya kitabu hiki hadithi inaonyesha mpango tofauti ndani ya hicho kitabu. Kumbuka ni Biblia ambayo ilikuwa kabla ya Uislamu kuwepo. Maana Uislamu, mwanzo wa Uislamu ni Mtume Muhammad, ambapo sasa wengi watakuambia ukirudi hata kule nyuma Adam alikuwa ni Muislamu, si nani alikuwa ni Muislamu. Okay, huko sitaki kwenda zaidi. Lakini hawa kwenye hiyo Biblia sasa hiyo ambayo ilipatikana, wachambuzi hao waliipata, wanasema Yuda ndiye aliyesulubiwa na Yesu alipaa mbinguni angali hai, hakufa. Kwenye hiyo Biblia. Ndio maana nimesema mtu asichanganyikiwe, tutarudi tu hapa. Lakini kipengele muhimu sana na tofauti ni kwamba kitabu hicho hakimuonyeshi Yesu kama mwana wa Mungu, bali tu kama nabii aliyenena neno la Mungu.
Na inamtaja Paulo kuwa huyu Paulo, mtume Paulo, hicho kitabu kinamtaja kuwa Paulo alikuwa ni tapeli kwenye hicho kitabu, na watu wengi wa Ukristo wanafuata, manake sisi tunafuata mafundisho sasa ya kitabu hiki ambayo tutatumia Protestant Bible. Sasa kabla hatujawachanganya watu sana, tuwatoe kwenye kuchanganyikiwa, ukumbuke kuwa dini ya Kiyahudi haikubaliani na Yesu kama Mwokozi kama sisi tunavyokubaliana naye. Dini ya Kiyahudi. Kwa kama kitabu hiki kimeandikwa kutokana na Wayahudi, hatutayashaka hayo maana wao hawamkubali Yesu kama ni Masihi kwa mujibu wa dini ya Kiyahudi.
Ndiyo.
Yes, kwa hiyo iko hivyo. Sasa hii inalingana na mafundisho ya Qur'ani pia vile vile. Kwa nini Biblia hiyo inasema Paulo alikuwa ni tapeli na hawezi kuwa nabii? Basi hapa kuna utafiti sasa wa jinsi Paulo ambaye anakubalika sana kuwa mtume wa Kristo aonekane kuwa ni tapeli bandia kwa mujibu wa hicho kitabu. Hiyo ni Biblia fulani hivi. Lakini hadithi hii moja ambapo kumbuka ambapo Paulo anamuona Yesu iliwafanya waamini watu kuwa yeye ni mtume. Ni ile njia ya kwenda Dameski ile. Kuwa Paulo hakuweza kupata maelekezo ya moja kwa moja. Maana yake kwenye ile njia ya kwenda Dameski ile alipokutana na ule mwanga mkali. Unaweza kudhani maono ya Yesu Kristo ni ya kukumbukwa vya kutosha kukaa katika kumbukumbu za watu fulani, lakini yule aitwaye Mtume Paulo anatuambia matoleo matatu tofauti kutokea kwake kwenye njia ya kutoka Dameski, I mean hiyo njia ya kuelekea huko Dameski, huko njiani huko. Na kama yalivyorekodiwa kwenye Biblia sasa hii tunayoisoma. Mfano, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 7, maana tunapata simulizi moja ambapo Paulo anadai wenzake hawakumuona Yesu bali walisikia sauti yake. Hiyo ndo nini jambo la kwanza kwenye hiyo Matendo hiyo. Lakini ukienda Matendo 22, kitabu cha Matendo ya Mitume 22 mstari wa 9, tunapata toleo jingine la hadithi, waliona nuru lakini hawakuielewa sauti ya aliyesema alikuwa ni nani. Umeona? Maana Mtume Paulo mwenyewe anasema huyo aliyesema nami hawakumjua ni nani.
Ndiyo.
Lakini huku tunaona anasema waliisikia sauti ila hawakumuona mtu mwenyewe. Lakini katika toleo moja Paulo anapofushwa kwa siku 3, katika nyingine hataji kitu kama hicho. Kwa sasa kwenye hiyo Biblia sasa watu wakasema tunabaki kujiuliza ni toleo gani la kuamini. Lakini swali muhimu zaidi ni kwa nini hii yote ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu Paulo kama mjumbe wa Kristo utategemea wewe uweze kumfahamu kupitia hizi simulizi. Kwa hiyo huu ndio uthibitisho pekee unaotumia kushawishi watu wachukue kwa uzito kama mjumbe wa Mungu ambaye hajawahi kukutana na Yesu, lakini ni mtu tu anaendelea kujiongelea hivyo. Sasa hii inazua maswali kuhusu uhalali wa Paulo na inaweza kuwa sababu ya kwa nini hatajwi pia kwenye Qur'ani, kwa vile yeye kwenye Qur'ani hana umuhimu. Kwenye swala la nini Uislamu hana umuhimu, kwa sababu mtume yeyote ambaye hakutajwa kwenye msahafu, huyo sio mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye hakutajwa kwenye ule msahafu. Sasa kwenye msahafu wao hakutajwa, umeona? Kwa hivyo Waislamu wanajua kuwa Qur'ani ni sahihi, na kama Qur'ani ingetaja jambo hilo pia ingehoji uhalali wa uwepo wake kama mtume wa Mungu. Amekujaje kujaje na amekuwaje kuwaje. Sasa swali linakuja, je, sisi Wakristo ukweli ni upi?
Ndiyo.
Kwetu? Ukweli ni upi? Ukweli ni kwamba Mtakatifu alimuongoza Paulo kwenye ukweli wa Ukristo. Lakini asili ya Paulo pia iliathiri mafundisho yake. Maandishi na michango ya Paulo inachukuliwa kuwa muhimu zaidi katika historia ya Ukristo, kwa sababu aliyeanzisha Ukristo, dini ya Kikristo, hakuwa Paulo, hapana. Ukumbuke naye Paulo yeye alikuwa ni mtume aliyeitwa kwa ajili ya watu wa mataifa, ambapo alipokuwa anataka kwenda kwa wale watu wa mataifa, Biblia inasema mikutano ilikuwa inakaa Yerusalemu. Manake kuna kitu wanaita didaskaleo. Didaskaleo ni fundisho la mitume, kwa maana huko alikopeleka injili huko, wale watu wakihitilafiana katika jambo wanasema no, hebu tupate muongozo kutoka wapi? Kutoka kwenye baraza la mitume kule Yerusalemu, ambako sasa ilikuwa iko. Kwa hiyo Paulo anajulikana kama mtume na mara nyingi anachukuliwa kuwa mwanzilishi wa Ukristo kama dini na dini tofauti ya Kiyahudi, na barua zake na nyaraka zimekuwa na athari kubwa sana kwa theolojia ya Kikristo, hasa juu ya uhusiano kati ya Yesu na Mungu Baba.
Mafundisho ya Paulo yanachukuliwa kuwa nguzo ya imani ya Kikristo pamoja na yale ya Petro. Ndio maana unaona mfano kanisa Katoliki linawaheshimu sana hawa watu wawili, Mtume Paulo na Mtume Petro. Na mafundisho ya Paulo ni pamoja na wokovu kwa imani. Kumbuka maandiko ya Paulo yanalenga kujumuishwa kwa waangalizi wa Torati wasio Wayahudi katika agano la Mungu. Ya ndio mafundisho ya Paulo yamejengwa hapo. Yaani manake hawa watu wa mataifa, hawa ambao sasa wasio, maana ukumbuke Mtume Paulo alikuwa na mwanae wa kiroho anaitwa Timotheo. Wayahudi walikuwa wanamkataa Timotheo. Wanasema Timotheo huyu atakuwaje mtumishi na hajatahiriwa? Ndio pale unaona Mtume Paulo anasema tohara si kitu.
Ndiyo.
Tohara ya mwili si kitu, bali ni roho. Watu watahiriwe mioyo, ndicho alichokuwa anaiongea. Kwa hiyo sasa haya ndio mambo ambayo kwetu sisi Wakristo tunaweza kuyajua. Lakini uhusiano kati ya Mungu na Yesu, mafundisho ya Paulo yamekuwa na athari kubwa katika uhusiano kati ya Baba na Mwana. Mafundisho ya Paulo. Lakini uhusiano wa kibinadamu na Mungu, na mafundisho ya Paulo yamekuwa na athari kubwa katika uhusiano huu pia. Lakini ubatilifu wa kutahiriwa pia, kama nilivyoongea. Paulo alidai kwamba tohara haikuwa na maana, kwani ilifanywa kwa wanaume ili kuonyesha kujumuisha katika jumuiya ya kidini ya Kiyahudi. Kwa hiyo kwa kwetu sisi upande wa Ukristo tunamwamini Mtume Paulo kwa sababu kwanza Ukristo umejengwa kwenye misingi hiyo na theolojia ya Mtume Paulo, tofauti na maeneo mengine ambapo sasa wao kwa namna hiyo wanakuwa hawaamini. Kwa ndugu yetu aliyeuliza swali, manake hii ndio kwa nini sasa dini ya Kiislamu haimkubali Paulo, kwa sababu ya mambo ambayo wanadhani aliyainvent na kuyaingiza huko ndani. Alafu mambo haya ndiyo yanayoleta mkanganyiko, kwa sababu kama nilivyokuambia, kwa mujibu wa dini ya Kiislamu kumuita Yesu Mungu ni sawa na kukufuru. Yeah.
Kwa hiyo wameshikilia hilo moja, lakini wakiangalia pia ile historia ya Paulo ulituhadithia alivyokuwa mwanafalsafa katika upande wa Rumi na vitu vingine, wanaona huyu hakuwa kweli ametumwa kwa staili fulani Kupeleleza imani alafu kuingia na kuichakachua ikakaa kwa staili fulani.
kupeleleza imani. Kwa sababu hata Wayahudi wenyewe pia bado na wao walikuwa hawamkubali Paulo. Kwa sababu yaani ni amekuwa raia wa Rumi. Yeye miaka hiyo asili yake ni Myahudi.
Ndio.
Lakini amezaliwa Rumi. Kama useme huyu ni Mtanzania lakini amezaliwa Marekani. Umeona, alafu atoke Marekani aje huku. Umeona, kumbuka Rumi na Israeli zilikuwa ni maadui hawa.
Ndio.
Kwa akija huku bado asema huyu pengine inawezekana ametumwa huyu kupeleleza huku.
Kabisa.
Alafu na mafundisho anayoyaleta ni nje na mafundisho ya Kiyahudi.
Ndio.
Kwa sababu yeye alikuwa Myahudi kweli, amefuata, lakini matokeo yake akaanza kwenda kinyume baada ya kumpokea Yesu, kwenda mafundisho ya Kiyahudi. Kwa ndio maana, ndio sababu hizo.